Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, jamaatul khair. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 5 2024, 2024.
Na moja
Tumepata fursa ya kuja huku kuwajulia hali na kuwatizama ndugu zetu wa kunaitwa vipi huku Muhoro waliokumbwa na mafuriko kipindi cha nyuma.
Muhoro Chumbi
Mashallah, Firdaus Dua Center, taasisi ya dua pamoja na kulea mayatima, tumeweza kuja wale, alhamdulillah, tumetizama, lakini tumekuta kuna kilio kikubwa ambacho ili hewe mpenda kheri popote ulipo unaruhusiwa na unakaribishwa. Hii ni madaris ambayo wanasomea. Hii ni madaris mashaallah, na haya ni katika majuzu yao. Mimi mashallah tumekuja nayo majuzu mengi kiasi tumewachia na tumetoa ahadi inshallah mtapata majuzu pamoja na misafu. Kwa hiyo ombi lao na kilio chao kikubwa wapate msikiti. Wapo katika kambi hapa ni watu wengi, sehemu ya kuswali ni mbali, na tuko naye mwenyekiti inshallah mwenye kutaka kusupport inshallah, inshallah anakaribishwa biaunillahi tabaraka wa taala. Karibu sana tuweze kufanya khidma hii, tuweze kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jenga nyumba watu wakawa na swali ni ujira mkubwa sana, na ustadhi ambaye anasomesha hapa pia yuko mwenyekiti, karibu inshallah.
Asante, nashukuru.
Ombi hili
Mimi kilio changu natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
inshallah. Wasallam, amin.
Naona ili kufika nyinyi wataalamu, ili kufika hapa kuja kusikiliza kero yetu. Sisi kero yetu kuu haswa haswa hapa ni msikiti. Watu wapo, lakini tunapata tabu kutoka hapa kwenda Chumbiei ni mbali kilomita kama 2 hivi, na kutoka hapa kwenda Muhoro ni kilomita 2.
Ni mbali.
Na sisi hapa tunaomba no, ili tupatie na sisi msikiti.
Inshallah.
Ni kilio changu ili wananchi wangu wapate tusalie hapa karibuni.
Inshallah.
Ndio kilio chetu kikubwa.
Naam, na ustadhi karibu, unaitwa ustadhi nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Naitwa Mulidi bin Hamisi Mteruka. Kama mlivyokuwa mmetuona, na mimi ndio alimu wa haya madrasa, na changamoto kubwa kupitia haya madrasa. Kama mlivyoona hilo banda, ndipo watoto kama 50 kama na 7 hivi ambao tunapambana nao, na hali kama hivyo mnavyoiona, tuna shida ya madrasa, msikiti, tunaswalia sehemu ambayo hafifu, na ikiwa tunafanya ibada na waumini mliokuwepo na mnaotusikia, basi mtufanyie taraddad ya kufuata huo msikiti na madrasa ili vijana tuwaendeleze zaidi.
Mashaallah. Inshallah.
Biiznillah, kwa uwezo wa Allah mwenye machozi ya karibu, atuone nini ambacho tunachokililia hapa. Nalilia kwa ajili ya Allah na mtufanyie msaada kwa ajili ya Allah insha Allah.
Naam wazee, inshallah. Kilio chenu kikubwa.
Asante sana. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Dago, sehemu yote hii naimiliki mimi, na upande wa afya nashughulika katika vyoo na kila kitu. Kwa kweli kama wanavyosema wenzangu, sisi tuna shida kutoka hapa kwenda Chumbi ni mbali sana kwa mguu. Alafu isitoshe njia yenyewe kama ulivyoiona inapita magari mara kwa mara, na sisi hatukuzoea kurukaruka njiani na magari. Kwa hiyo ombi letu kama walivyozungumza wenzangu kwamba uwepo msikiti hapa na sisi tutapata nafuu kubwa, kazi ya kukimbia kimbia magari hatuwezi. Hilo ni langu.
Inshallah. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Kwanza lakini pia nimpongeze ustadhi. Ustadhi ambaye anasomesha vijana hawa na katika mazingira magumu. Nyumba yake ustadhi pia tutaruhusu kuionyesha.
Insha Allah.
Nyumba ya ustadhi ambaye ndo anajitolea ni hii hapa. Nyumba yake, Allahu Akbar. Haya ndiyo mazingira na hii ndio hali. Wallahi mimi sina cha kukupa, lakini natoa ahadi nitakuja na jamaatul khairi popote mlipo mnaniona, dada zangu, mama zangu mliofiwa na wazazi, nahitaji kuwatolea sadaqatun jaria. Hapa ni mahala sahihi na panahitaji jengo la kujenga madarisi pamoja na msikiti biaunillahi tabaraka wa taala. Pia mimi ustadhi bana, mimi inshallah kama utaniridhia inshallah na kuachia ijaza ya juhu langu hili. Hii kazi ndugu zangu ya kufundisha madarisi ni ngumu. Alhabibi Sheikh Munki anaelewa sana, ambaye ni mlezi wa Firdaus Dua Center.
Kazi ya kusomesha Qur'ani ni ngumu sana. Hata mwakilishi wa mkuu wa wilaya tulipompa majuzuu asema, mashehe mmefanya jambo kubwa sana, maana hata serikali inatambua masuala ya dini. Akaniomba Sheikh Sharifu, kwenye pita yako naomba tupate majuzuu mengine, na mimi nasema kwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya hili nimelichukua, majuzuu mtayapata, na mkuu wa wilaya pia habari afikishiwe kwamba Firdaus Dua Center tutaleta majuzu ya kutosha, tutaleta misafu, tutaleta miswala na vingine na vinginevyo, hata pia yale makopo ya kutilia udhu. Hawa vijana hawa wakihifadhi Qur'ani ujira mkubwa. Sehemu kama hiyo unaketi hapa unaswali vijana 50 na wanaketi sehemu hii ndogo. Allahu akbar. Wapenda kheri, wapenda ihsani, po wapi? Ustadhi, mimi furaha niliyokuwa nayo nikisema niendelee kusema nitaharibu. Nitakupa joo hili inshallah, nitakuachia inshallah, utakuwa hili ni mwenye kuvaa. Na hili joo lilitoka mbali sana Sheikh, sana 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 sana. Ili inshallah joho. Qur'ani haijawahi kumtupa mtu. Qur'ani wallahi haijawahi kumtupa mtu. Qur'ani haijawahi kumtupa mtu.
Takbir!
Allahu akbar. Hili joo mimi nakuachia alhabibi hapa inshallah, utakuwa ni mwenye kufanyia ibada, kuwaswalisha watu ukiwa ndani ya sala. Na kofia hii hapo umepata inshallah, na tasbihi yangu mimi hii naiacha, utakuwa unafanyia aurad adhkari inshallah. Kwa hii ni Qur'ani jamani. Watu wa Qur'ani mpo wapi? Hawa wazee hawa. Hii ni sehemu ikae ifanyike tawassur ya wasratu shafi, uradi wa taiba lasma. Inshallah tutafanya hivyo. Takofia basi ya makanzu. Ngoja tuende jamaatul khairi mnatutizama kupitia Masjid Mtoro Online TV na Firdaus TV na Nyundo TV, popote katika media yote unayopata habari hii. Ni mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Utakapohitaji kuwasiliana nami, nambari zangu za simu ni 06 89 36 01 48. Nambari hizo ukipiga moja kwa moja utanipata bionillahi tabaraka taala. Na ustadhi pia hapa tuko naye, una majuzu nyumbani, uko na kanzu ziko, misala, mazulia, mabusati, tulete huko. Ofisi ya mkuu wa wilaya imetufungulia na imetuparadhi, muda wowote, saa yoyote tupige odi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Jamaatul khairi, karibuni katika kheri hii inshallah. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Inshallah.
Al-Fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna fil maqbulina wa la taj'alna fil mardudina wal maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban dain wa adhabal qabr wa adhabal qiyamah. Allahumma ighfir lil mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat. Tunakuomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu mwenye kuombwa, jalia mji wa khairi. Tunakuomba ya Rabbi mwenye kuombwa, jalia madrasa yenye khairi. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, fungua madrasa hii watu wenye kusoma. Allah jalia ujenge msikiti, Waislamu wapate kuswali. Tunakuomba Allah mwenye kuombwa, hakuna mwingine ni wewe, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Basi na salamu yangu ni haya shekhe, wasiliana Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kila la khair. Wazee mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair baba yangu inshallah.
Amina.
Sana sana inshallah. Naam inshallah. Allah tukubalie inshallah.
Ana maradhi.
Mwenyezi Mungu inshallah. Kila la khair. Jamani tunashukuru wallahi.
Maiki inahitajika.
Manake kwenye mafuriko achukue na mamba akabaki peke yake.
Mafuriko haya na mamba
Ndugu zake
Wapo watano watoto wakawacha, kwa hiyo huyu ndio wa mwisho.
Kwa mara muda mwingi anakujia hali ya kumshtukia.
Yaani anaonekana
Subhanallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Nao subhanallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون ويمنعون الماعون. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الهم فرجنا يا الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Na Mwenyezi Mungu nakuomba kamuonyeshe kivuli cha mama yake kwenye swali. Inshallah. Mtoto ujambo eh? Wewe unaitwa nani? Jina lako nani? Samia. Wewe ndio Mama Samia kwani? Yaani Mama Samia ndio wewe? Ah, bwana Mama Samia. Usome chuo. Na wewe unaitwa nani? Watoto wako wengi Waislamu eh, mashaallah. Wewe Simba hujasikia pale mnaimbwa?
Allah Allah ilahul khalq ya Allah, Allah Allah ilahul khalq ya Allah, sahil muradana bijahi Ahmad, sahil muradana bijahi Ahmad. Allah ilahul khalq ya Allah, Allah ilahul khalq ya Allah, sahil muradana bijahi Ahmad, sahil muradana bijahi Ahmad. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واغفر قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شؤونك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.